Yahaya Mohamed bado yuko huko, anaungana nasi moja kwa moja kwa taarifa ya maandalizi yetu ya mwisho kwa timu ya taifa.
Bana, kesho ndo kesho kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya timu ya taifa ya Guinea. Tanzania ikihitaji ushindi ili kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali, na kama itapoteza ama sare itaangaliwa namna nyingine, huenda sare labda ikifikisha alama sawa, huku ikiombea labda Zambia ipoteze na baadaye kuangalia takwimu zinasemaje ama kanuni za mashindano. Lakini kubwa zaidi ni ushindi kwa timu ya taifa ya Tanzania ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri tangu kuanza kwa mashindano. Mechi ya kwanza ikipoteza dhidi ya Zambia magoli 2-0, ikaishinda Namibia 1-0, na mchezo wa mwisho ni wa kufa ama kupona. Kuelekea katika mchezo wa kesho, kocha mkuu wa timu ya taifa Etienne Ndairagije yeye anaamini kwamba chochote kinaweza kutokea, timu yake iko vizuri na anaamini ategemei kumkosa mchezaji yeyote katika kikosi chake kwa wale ambao wamecheza katika michezo miwili iliyopita.
Mechi ya kwanza ni tofauti na ya pili, kwa sababu sisi ni timu yetu inaendelea kujijenga kila siku kwa siku. Kwa hiyo kwa kesho tunatarajia kuona timu itakuwa bora zaidi kuliko tulikuwa last time. Kuhusu na tutacheza vipi, tumejipanga kuja kuqualify kushinda. Kwa hiyo vitu inawezekana, hauwezi kusema utashambulia tu au una defend tu. Sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tuna qualify.
Nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco, ambaye yeye hajafanikiwa kucheza mchezo hata mmoja, kwenye press conference hii leo, yeye ana matumaini makubwa ya Tanzania kufuzu hatua ya robo finali.
Ukiangalia mazoezini jinsi watu wanavyotrain, inatia sana moyo kwa mchezo huu tunaenda kucheza tena, tunaenda kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni hali ya wachezaji ipo vizuri na umakini zaidi kuanzia mazoezini, kumsikiliza mwalimu. Mimi naamini kabisa kuwa tunaenda kupata matokeo katika mchezo unaokuja.
Kuelekea katika mchezo dhidi ya Guinea. Guinea ni moja kati ya timu ambayo imeonekana kucheza vizuri sana, lakini kubwa zaidi ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikipata hamasa kubwa nje ya uwanja kutokana na mashabiki wake, na uzuri ni kwamba mashabiki wa Guinea wao wamesafirishwa, zaidi ya mashabiki 200 wamesafirishwa kutoka Guinea hadi hapa Kameruni, na aliyefanya hivyo sio mwingine ni rais wa klabu ya Horoya FC ya pale Guinea, Mamadou Sure, ambaye yeye amewalipia mashabiki yao ama vikundi hivyo vya ngoma kuja kuisapoti timu yao. Sasa Tanzania haina mashabiki hapa Kameruni. Kama unakumbuka kwenye mechi iliyopita Bongo Zozo peke yake alionekana kuipa hamasa timu ya taifa ya Tanzania na bendera yake ya Tanzania. Sasa Bongo Zozo yeye kaamua kutafuta mashabiki hapa Kameruni kwenda kuisupport Tanzania katika mchezo wa mwisho. Bongo Zozo mwenyewe huyu hapa, nini kimemsukuma kufanya hiki ambacho anakifanya?
Kwenye mechi ya Namibia niliona nilikuwa kama peke yangu, yani walikuwepo wa Tanzania kama saba, yani inatisha huruma, na ingawa mimi nina kelele kwa mtu mmoja, ngoja basi nilipata wazo kwa mechi ya Guinea ambayo ni kali zaidi ya Namibia, na vile vile mashabiki wa Guinea wako wengi sana, ngoja basi kidogo tushindana nao kelele. Kwa hiyo nilienda jana kuangalia wale wapiga ngoma, wale wacheza yani traditional ile ya asili. Niliridhika sana nao, walikuwa watu wazuri. Hapa nimeona Cameroon watu ni wazuri sana, yani unaweza kukaa uswazi kabisa, una wasiwasi hapa vipi, lakini watu wema sana. Kwa nikaenda nikaanza kuwafundisha na nyimbo za Kiswahili, tunataka bao hivi, wakajifunza haraka.
Fujo isiyo umiza. Fujo isiyo umiza. Fujo isiyo umiza. Tunataka bao. Tunataka bao.
Jumla yani ilianza dola 350, then ikaja hivi ikaja hivi, jumla ni dola 500 ambao Asas wananipunguzia dola 100. Natumia dola 400 zangu. Yani unajua mimi sijamaliza mahali, unaona, mahali kwa Mama Jessica, unaona, kwa Watanzania wote wananidai, ndio napunguza mahali.
Sitatenda haki kama nitakuwa nimeshindwa kuwataja K4S Security ambao wao ndio ambao wamenisafirisha kufika hapa Kameruni na kuripoti michuano hii ya CHAN. Hii ni kampuni ya ulinzi ambayo kwa hakika ina nafasi ya kulinda mali zako, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini ama popote pale. Wacheke kupitia akaunti yao ya Instagram K4S Security Group na utapata information zaidi. Katika mji wa Douala, Mimi ni Mkazuzu wa Clouds.
Ni mwenzetu Yahaya Mohamed huyu akizungumza nasi moja kwa moja kutoka kwenye mji wa Douala kule nchini Kameruni. Na umemsikia hapo moja kati ya mashabiki ambao kwa asilimia kubwa mpaka sasa wameendelea kusimama na timu yetu ya taifa, Bongo Zozo. Lakini zaidi kabla ya hilo, kocha amezungumza hapa, Isa amesikika, Njenge kapteni pia amekiri kwamba wachezaji wana morali ya kutosha, akiamini kwamba ni matumaini yao kesho tuna nafasi nzuri ya kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ya taifa ya Guinea. Hata isipokuwa ni ushindi basi hata sare basi walau, ili tuweze kupigana mahesabu baadaye tutakapomaliza mchezo wenyewe.
Yeah, ni mechi ambayo ina challenge kubwa sana kusema kweli, kwa sababu hata ukitazama kiwango cha Guinea kwa mechi zao mbili za kwanza ambazo wamecheza, sio timu rahisi kucheza nayo. Ni kati ya timu ambazo zimekuwa na mwendo mzuri sana, lakini ambacho nafikiri kitu kizuri kwetu sisi kupata ushindi katika mechi iliyopita, maana yake kuna namna ambavyo moral kama ambavyo hata kwenye hizo interview tumesikia hapo wakizungumza kocha pamoja na nahodha kwamba kuna namna ambayo matumaini yamekuwa makubwa kidogo kwa wachezaji na hali hata ya kujiamini imeongezeka kwa sababu ya kupata matokeo katika mechi ambayo imepita.
KB
Nadhani sehemu ambayo kuna kazi kubwa ambayo mwalimu anatakiwa kuendelea kuifanya ili timu iwe na matumaini ya kupata matokeo ama kupata kabisa matokeo kwenye mechi dhidi ya Guinea ni idara ya ushambuliaji, kwa sababu bado tunaonekana kuna changamoto katika kufunga.
KB Classic on the beat.
Kuna awali kabisa ilionekana utengenezwaji wa nafasi kidogo imekuwa ni shida, lakini ukiangalia kwa mfano kwenye mechi iliyopita dhidi ya Namibia kuna namna ambavyo ubunifu ulikuwa umeongezeka eneo la katikati, namna ya utengenezwaji wa nafasi unaonekana tofauti na timu ilivyoperform katika mechi yetu ya kwanza kabisa dhidi ya Zambia. Kwa hiyo nadhani masuala ya finishing ni mambo ambayo watu wanayafanyia kazi mazoezini na ni vitu ambavyo vinaweza kurekebishika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri pia tumaini la kuweza kufanya chochote lipo katika hii mechi, japokuwa sio mechi ambayo yani hatupaswi kuichukulia kwa urahisi, ni mechi ngumu, japokuwa tunayo nafasi pia ya kufanya kitu.
Isa, ungekuwa sehemu ya Etienne Ndairagije, pengine ungependekeza kikosi ambacho kilianza dhidi ya Zambia ama kile ambacho kilifanyiwa mabadiliko kwenye mechi ambayo tulipata matokeo?
Nafikiri timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwa hiyo alichokiona katika mechi ile, mapungufu unaweza karekebishwa na yale mema yakaendelezwa. Kwa hiyo nafikiri mechi ambayo hatutakiwi kuwa na majaribio mengi, kile kikosi kilichoshinda basi kinafaa kuendelea kucheza.
Kinafaa kuendelea kucheza. Haji ni sehemu ya kamati ya uhamasishaji na umekuwa mstari wa mbele pia ukiungana na wenzako ambao wako kwenye kamati hiyo inayounda kamati hiyo ya uhamasishaji. Tunakwenda kwenye mchezo wa kesho. Watanzania wako mbali na timu yao, lakini wanalo pia jukumu la kufanya. Ukiwa kama sehemu ya kamati ya uhamasishaji, neno lako kuelekea mchezo wa kesho na namna ambavyo wewe kwa upande wako unautazama mchezo wenyewe.
Mechi ngumu, mechi hamna mechi nyepesi, mechi ni ngumu na Guinea wako vizuri sana, sio timu nyepesi. Tumewaona katika mechi mbili na Zambia na ile Namibia, wanacheza vizuri, wana spidi, wana ari, alafu wao ni watu wana mpaka na Cameroon, kwa hiyo support ya watu wao nao itaongezea nguvu, lakini kwenye mpira anything can happen, hasa kama tutakuwa na bahati kwa upande wetu. Kama bahati itakuwa kwetu, basi tunaweza tukashinda, kwa sababu mechi kama za kesho zinahitaji bahati kupata matokeo, sio tu uwezo wako binafsi. Najua tumewamiss baadhi ya wachezaji wengine kama hivyo wamekuwa na majeruhi, kwa hiyo mwalimu naye ana changamoto, lakini kubwa nitakuambia, kwa maana kwa niaba ya kamati, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa timu ya taifa, tupokee matokeo yote yatakayojitokeza. Hizi mechi ni za kupata experience zaidi, ukizingatia aina ya wachezaji tulioenda nao.
KB Classic on the beat.
Tusiwe na matumaini makubwa kwa wachezaji wapya wengi wa kikosi kile. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tuache kutengeneza lawama kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tupokee, ndio timu yetu, makile zigo letu, tutake letu, tusipotaka letu.
Kabisa. Kabisa.
Likifanikiwa tutasema alhamdulillah, lisipofanikiwa ndo mwanetu ule tena, tusikate mkono, tukae tuangalie, tujipange kwa tournament nyingine. Lakini kila la kheri kwa Taifa Stars. Akili yangu ipo Cameroon, moyo wangu uko kwa Mkapa kesho.
Kuna mdau amejaribu kuuliza hapa, anasema kamati ya hamasa imekuwa tofauti mwaka huu, timu imekwenda kule, tunamuona mhamasishaji mmoja ambaye ni Bongozozo pekee. Kuna changamoto gani ambayo imeikuta kamati Haji na mmeshindwa kuwa kule?
Kwanza kikubwa, kwa mfano kama mimi mwenyekiti wa kamati, ningependeza sana niwepo Kamerun na nilikuwa nimejiandaa kwenda Kamerun tayari, kila kitu changu kilikuwa tayari, lakini uwepo wa mashindano haya katika ajira yangu hii pamoja na kwenye kamati ya hamasa, yani mgongano wake kidogo ungeniletea tabu. Okay, mimi ni Mtanzania, nina wajibu wa kwenda kuisapoti nchi yangu, lakini pia nina wajibu wa kusapoti ajira yangu. Mashindano kama haya ya Super Cup mimi anikute Yaounde, wana Simba ningewabebea mbeleko gani katika hebu hali kama hii leo hapa? Tuna tournament inayohitaji support kubwa, tuna tournament inayohitaji uhamasishaji mkubwa. Kwa hiyo tuwaombe radhi kamati kwa maana ya mwingiliano wa majukumu baadhi yetu umesababisha hata tusende, lakini pongezi sana kwa rafiki yangu Bongozozo ambaye tulitegemea tutakuwa naye, hata mara ya mwisho tuliongea na anafanya kazi kubwa. Wakati mwingine changamoto hizi zinatokea na niseme tu neno moja kwamba haikuwa riski yetu sisi kuwepo Douala au Limbe.
Nitasoma pia ujumbe wako kile ambacho umetuandikia, na hii ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania. Agnes Nuta anasema Priska nawapata vizuri, niko Inyonga Katavi. Haya ni maswali kwa Haji, tutauliza baadaye. Kwa sasa ni timu ya taifa. Huyu anaitwa Shafi Juma anasema kila la heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Mwingine ambaye ameandika anasema tuwe wazalendo jamani, Tanzania ni nchi yetu na timu ya taifa ni timu yetu, kila la heri kwa Taifa Stars, ameandika hivyo. Mwingine anasema nipo Mtwara, anasema wanasimba. Sawa, hizi nitazipitia baadaye. Wakati mwingine anasema tuko pamoja na naitakia kila la heri timu yetu ya taifa kwenye mchezo wa kesho, tunaamini mtatufuta